Maandalizi ya uchaguzi mkuu yanaandamwa na zimwi la utovu wa usalama katika maeneo mbalimbali ya nchi. Cha kushangaza ni kuwa wahalifu wengi wana silaha hatari zikiwemo bunduki zinazotumika kwenye uhalifu. Mitaa ya Kawangware na eneo la Rongai imetajwa kama maficho makuu ya wahalifu wanaotekeleza wizi wa mabavu. Hata kabla ya vumbi la mauaji ya Adams Arcade kupusa, polisi wawili waliokuwa wakilinda doria katikati mwa jiji la Nairobi wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na mshukiwa aliyekuwa amejihami kwa kisu. Mshukiwa alikamatwa na wananchi na amefikishwa kotini. Swali ni mbona visa hivi vimeongezeka sana mjini? Mchanganuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali ana utathmini wa haya yote.
The opportunity to commit crime is there and punishment is rarely there. And we apportion the blame to the police because our mode of policing is reactive. We are not having a strategy where we need to be proactive in preventing crime. And this is why now you'll find so many youth believe that we can get into crime and then go unpunished.
Na katika kisa cha Jumamosi eneo la Adams Arcade kilichosababisha vifo vya watu wawili, watu wengi wanahofia maisha yao kufuatia urahisi wa kuiba, kuua na kutoweka kwa wezi bila uwepo wa walinda usalama wasio na nguo rasmi za kazi na ambao hulinda doria mara kwa mara. Tukio hilo lilipelekea vifo vya Sonia Gathoni Maina wa miaka 53 na Paul Githinji Gitau mwenye umri wa miaka 50. Washukiwa wakuu wanasakwa na walinda usalama baada ya jamaa mmoja kutambulika kupitia kamera za CCTV.
And there's a huge proliferation of small weapons getting into Kenya. So it's very easy for the youth to acquire a firearm and then end up using these firearms in committing crime, like the one we witnessed in Ongata Rongai and then the Adam Arcade incidents, which is very unfortunate where lives are being lost, yet only police are only coming in to react. We need to come up with a proper strategy, not tactic, in dealing with the youth in crime. Youth delinquency is on the rise, and this is something that needs to be addressed now, immediately.
Haya yote yamejiri jijini baada ya kaunti jirani ya Kajiado pia kugonga vichwa vya habari. Hii ni baada ya wezi kuvamia makazi moja eneo la Gataka Ongata Rongai na kuiba vifaa vya nyumba. Polisi wamechapisha majina ya washukiwa wakuu ambao inasemekana wamejihami na silaha hatari. Washukiwa wanne wamekamatwa huku wawili wakiendelea kusakwa na polisi. Wanaozuiliwa ni pamoja na Robert Kimani Irungu mwenye umri wa miaka 24 kutoka eneo la Kware Ongata Rongai na alikamatwa na bastola nambari ya usajili ikiwa ni B 436591. Mshukiwa mwingine ni Jane Achieng Ochieng kutoka Kibra na John Ochieng Oranja mwenye umri wa miaka 21 kutoka Bombolulu pia eneo la Kibra. Wengi hujificha mitaa ya Nairobi na Ongata Rongai.
The solution for this is not punishment. Issue of saying that we are going to arrest this youth, arraign them in court, if that is not a deterrent measure, we should look at the root cause of all this and try to address that. And especially, the answer comes from economic empowerment of this youth. Opening space for the youth either to do business, legitimate business, opening youth a space for the youth to get gainfully employed and earn a monthly salary so that they can take care of themselves. And if we don't do that, then we have a ticking time bomb that when it's going to explode, it's going to consume the whole of this country. Employment for the youth are shrinking. So for the youth, you need to elect a leadership that is going to make sure that we have equal opportunity for all of us to make leadership that will have good policies that will attract investment, and leadership with good policies that will allow youth now to exploit their potential, get into business and be able to make ends meet.
Ni hatari inayoikodolea nchi macho wakati huu wa Kenya wanajiandaa kushiriki uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.